Jiji la Kinshasa katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeripoti vifo vya watu 26 wakiwemo wanawake 23 pamoja na wanaume wawili ambao wamefariki dunia mara baada ya kukatika kwa waya wa umeme na kudondoka katika soko ambalo walikuwa wakifanya biashara. Mkuu wa polisi katika wilaya ya Lukunga, Kanali Lili Tambwe, akinukuliwa na Radio Okapi iliyopo katika taifa hilo, amesema kwamba wahanga ambao wamekumbwa na vifo hivyo ni wale ambao wanafanya kazi katika soko la Matadi Kibala lililopo katika eneo hilo la Kinshasa. Imeelezwa kwamba waya wa umeme ulikatika na kudondoka katika kidimbwi cha maji wakati mvua ikiendelea kunyesha, na ndipo ambapo hapo kuliporipotiwa watu hao ambao walipigwa shoti ya umeme kutokana na waya huo na kufariki dunia. Mkuu huyo wa polisi akinukuliwa amesema kwamba ni waya wa umeme ambao unasafirisha kiwango kikubwa cha umeme ndio ambao umesababisha tukio hilo la kusikitisha mara baada ya kukatika na kuanguka katika soko lisilojulikana rasmi, si sokoni Matadi Kibala. Wahanga ni wafanyabiashara. Jumla ya waliofariki ni 25, wakiwemo wanawake 23 na wanaume wakiwa ni wawili. Lakini pia wanawake wawili ambao wamenusurika katika mkasa huo wamepelekwa katika kituo cha afya kwa ajili ya matibabu. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari iliyotolewa saa chache mara baada ya kutokea kwa mkasa huo, shirika la umeme katika taifa la DRC limeeleza kuwa wakati mvua iliyokuwa ikinyesha katika jiji la Kinshasa, radi ilipiga moja ya nyaya za umeme na kusababisha kukatika na hivyo kuanguka katika soko la Matadi Kibala na kusababisha madhara hayo. Ajali hiyo mbaya imetokea siku ya jana majira asubuhi kukiwa na mvua kubwa katika wilaya hiyo ya Matadi Kibala, kusini mwa mji mkuu wa nchi hiyo katika mji wa Kinshasa. Hata hivyo, grid ya umeme katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeelezwa kuwa katika hali chakavu na mipango ya kuikarabati mitambo yake huwa inakuwa ikicheleweshwa kutokana na uhaba wa fedha. Shirika hilo sasa limeingia katika kashfa ama shutuma za kutokuwa makini na mitambo yake kiasi cha kusababisha madhara tofauti tofauti ikiwemo hata vifo hivyo. Sasa ndio hiyo, unaamka asubuhi unakwenda zako sokoni kwa ajili ya kutafuta riziki, mara unakutana na hilo. Habari mbaya zinatoka kuwa pengine labda umeaga dunia ama yule ambaye ni mwanafamilia wako amekwenda kutafuta riziki, halafu unaambiwa bwana, habari zilizotufikia hivi punde zinasema kwamba fulani hayupo tena duniani akiwa katika utafutaji. Ni maumivu kiasi gani ambayo unaweza kuyapata ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa wanamtegemea huyo mtu kuleta riziki? Hilo nakuachia wewe. Mimi naitwa Harith Jaha.